Na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, aulize swali lake.
Asante mwenyekiti, naomba swali langu namba 348 nipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hayo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeshaanza kupunguza tatizo la upungufu wa walimu katika halmashauri ya wilaya ya Babati, ambapo kati ya mwaka wa fedha 21/22 walimu 50 walipelekwa katika shule zilizopo Babati Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imetangaza nafasi 13,390 za ajira kwa walimu, ambapo baadhi ya walimu hao watapangiwa katika shule zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuwaajiri walimu na kuwapeleka katika shule zote nchini, hususan katika maeneo yenye uhitaji kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Daniel Baran Sillo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nishukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa wako walimu waliojitolea kwa muda mrefu katika shule ya sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Babati, je, katika ajira mpya serikali iko tayari kuwapa kipaumbele hawa waliojitolea? Na swala la pili, kwa kuwa kati ya shule sita kati ya shule 38 kuna shule sita ambazo zina mwalimu moja moja wa kike, shule za sekondari ya Target, Burunge, Nar, Kameyu, Ndeku na Endamanang. Je, serikali iko tayari kuongeza walimu wa kike katika shule hizi?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la kwanza la Mheshimiwa Sillo la wale ambao wanajitolea. Katika ajira hizi ambazo nimezitaja, serikali imetoa 13,390. Tutakwenda kwa kuangalia vigezo, kwa sababu ajira hutolewa kwa usawa, na hawa wanaojitolea kama wameomba ajira hizi na wanakidhi vigezo vilivyowekwa katika tangazo la ajira, basi wao pia watapata, lakini hakutokuwa kuna upendeleo maalum ambao utatolewa kwa wale tu wanaojitolea kwa sababu wanaojitolea, ili kutoa fursa sawa kwa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye swali la pili la upungufu wa walimu wa kike katika shule ambazo Mheshimiwa Sillo amezitaja, hili agizo lilishatolewa kwa makatibu tawala wote wa mikoa Tanzania kuhakikisha wanafanya msawazo wa walimu katika mikoa yao. Sasa katika ajira mpya hizi zinazokuja kuna walimu wa kike nao wataajiriwa, wakifika mikoani kule wapangiwe katika shule zenye upungufu wa walimu wa kike. Lakini nirudie tena hapa kuelekeza katibu tawala wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikisha anafanya msawazo katika shule ambazo amezitaja Mheshimiwa Sillo kupeleka walimu wa kike kutoka ndani ya mkoa wake.